Ne majimbo kalasika liye lilio libofu bakhupa kamafumo musilo ne kumusi mubunge sa khwikhala nende amani ta nga mukhubona muri bakhurusia khuchikomiti khubela Sifuna khubela khuloma khuli khwima nende owefwe sibi sikholela mwene mulama ne majimbo, mulama ne majimbo mwakhenya khwamela mwana Mubukusu Edwin Sifuna eme khumusala omwana wenywe nomusima kumwaka kwicha khumwilawa khumwilawa. Ruto akharera kumusilisili nikwareranga khuchwele ta akhoya alomanya ali omwana Mubukusu lirango lyenjofu nokhubukule bubwami Nairobi nokhwamaya bakhwarere kumwenya khuliko khuli mako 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 ibaluka liruta awulile abakhwanyole bwami ta khucha ne Sifuna ta bali mako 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 mlio munako. Asanteni sana, Mungu ambariki.
Haya. Haya. Chwele hoye! Chwele hoye! Tumefika hatujafika? Tumefika hatujafika? Sasa wacha tuseme neno moja, alafu nipite Mheshimiwa Orengo, si ndio? Ama namna gani? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Sasa mi nataka vijana mtulie, maana viongozi wanataka kusema maneno wananchi wetu wasikie. Bandu befwe, bubwami bwa Kenya bwakhwilundile balo khwingile bakhamwicha wefwe neno mwawulile khukharakhomo kumusilisili tawe. Hawa viongozi wamekuja kuthibitisha kama ni ukweli sisi jamii ya magharibi tuko pamoja ama tuko pamoja. Wanasema sisi ni watu wa kugawa kura. 2027 tunagawa kura kweli? Tunagawa kura kweli? Nendo nandi harambee mli one time. Harambee! Harambee! Efwefwe khwanala khukabukhana, khwanala khulomana, balio bandu bawafanata mbele Sifuna sebakendela alala tawe. Lakini bwami bwolile buri efe khulomana kweli, efe khulomana kweli. Kuna ndugu zetu ambao wako upande ule mwingine wa two term, si mnawajua? Si mnawajua? Kuna mwingine kule Kimilili kumetoka, alafu anaanza kugawa pesa huko nyuma. Ruto amempatia pesa ya kugawa. Mimi najua, sikizeni, mimi najua tukitoka hapa atakuja na pesa hapa, lakini mkora anapeana 200, anatakana kupeana 5,000 tano. Akifika hapa lazima atoe elfu ngapi? Na hizo pesa tumeambia pia watu wa Kimilili ikiletwa, msikatae pesa. Sisi tuko na umaskini, mkule pesa, si ndio? Na nyinyi watu wa Chwele Kabuchai, kulikuwa na by election hapa juu, si ndio? Mkakula pesa, si ndio? Mkafanya jambo la busara. Watu wa Ol Kalou walitoa silabasi wapi? Walitoa silabasi wapi? Wakileta pesa mkule, tumeelewana? Lakini kura mnapigia nani? Na wale wengine wote ambao wako Linda Mwananchi, tumeelewana? Kuliala bandu bafwe. Ruto anasema eti hata mkipiga kura ataiba kura. Iko taarifa ya habari hapa, tutachunga kura, si ndio? Na komando akikuweko, kura inaweza kuibwa kweli? Hata akijaribu ataiba kweli? Sisi tuweka kura yetu pamoja. Orengo alete kura ya Nyanza, Matiang'i alete kura ya Wakisii, Rigathi alete kura ya mlimani huko, Rift Valley tukawe katikati. Nairobi ni yetu kama kawaida, Coast ni yetu. Nataka mtu aniambie formula ya Ruto, formula ya Ruto.
Kwenda State House ni gani? Iko formula kweli? Rais wa sita wa Kenya ni nani? Rais wa sita wa Kenya ni nani? Kulyalala bandu bakwe, kulyalala bandu bakwe. Naona nenya khupakho tawe, alafu ndere Orengo, the working constitution of Kenya, ile katiba inatembea kwa miguu, si ndio? Alafu atuitie kijana yetu hapa, anaitwa Babu. Babu, Babu. Haya, fungeni, funga, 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 funga. Chwele funga mpaka Ruto aone. Funga, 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 funga. Haya, twende. Ukabila, umaskini, umaskini, ukora, ukora. Namuniogolo, namuniogolo, namuniogolo. Wetangula, Wetangula. Ford Kenya, Ford Kenya. Ruto, Ruto, UDA, UDA, Didmus, Nikulukulu, Didmus, bloody fucking. Haya, haya, ningependa kumleta katiba ya Kenya ambaye anatembea, shujaa wetu Aggrey James Orengo.
Chwele oye! Sijasikia Chwele oye! Bungoma oye! Nione jeshi la Sifuna hapa, nione. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Na tumefika, hatujafika? Sijawahi kuona watu wengi hapa Chwele tangu nianza siasa zangu na Masinde Muliro na kijana wa Mwalwa. Chwele oye! Harambee! Harambee! Mimi jana nililala Kisumu, nimetoka Kisumu saa hii, na Kisumu wanasema mahali tuko pamoja, watu wa Kisumu na watu wa Western na Sifuna na Osotsi na Orengo, lazima tukufe pamoja. Nione kwa mikono, tukufe pamoja. Hakuna njia ambayo Ruto atashinda nayo kura. Tumeenda Kenya hii nzima, Ruto hana kura. Akiwa na 15% itakuwa ni bahati kubwa sana. Tunasema kwa sababu Ruto ameua vijana wetu, aende Sugoi ama siende? Wangapi wamekubali aende Sugoi? Tunasema kwa sababu Ruto ameiba mashamba zetu kutoka hapa Kitale uende mpaka Kilgoris, uende Narok mpaka Mombasa, ameiza mashamba. Ruto lazima aende wapi? Aende wapi? Ukiangalia mfuko yako, sijui kama kuna hela ndani yake. Nani ana hela kwa mfuko? Na Ruto amesema hali ya maisha ni mzuri. Hali ya maisha iko juu ama chini? Iko juu ama chini? Kwa hivyo lazima Ruto aende wapi? Ruto aende wapi? Na msiwe na uoga, biashara ya uoga msiwe nayo. Mimi kama wakili nimekubali kuja hapa Chwele ama Bungoma, kama kuna mtu yote ameshikwa ama amedhulumiwa na polisi, I will be here in the next matatu. I'll be here to defend you. I'll be here. I'll be here. Sasa tumetembea na Sifuna kabisa. Kenya imeamka. Hii mwamko sijaona Kenya hata siku moja. Kwa hivyo mimi hii jeshi tutatembea mpaka tuwe candidate wetu Awe President of the Republic of Kenya. Wangapi wamekubali Linda Mwananchi ndio atoe? Nikimaliza, nataka mjue ya kwamba mimi ndio party leader ya Linda Mwananchi. Mimi ndio lazima niuze sera za chama. Chama cha ODM imekufa. Wangapi wamekubali ODM imekufa? Imekufa. Sasa chama yetu ni gani? Chama ni gani? Nikisema Linda Mwananchi, msema Linda Kenya. Linda Mwananchi, Linda Mwananchi, Linda Mwananchi. Na tulinde Kenya mpaka tuokoe Kenya, na next year lazima tuingie State House. Asanteni sana. Harambee! Harambee! Asante. Halo? Halo? Mimi ndio party leader, lakini deputy party leader ni Godfrey Osotsi. Harambee! Ni Godfrey, kuja karibu.
Haya, Chwele, harambee! Harambee! Mimi ndio Osotsi, seneta wa Vihiga, jeshi nambari 1 ya Sifuna na pia gavana mtarajiwa wa Vihiga County. Na niko na salamu ya watu wa Vihiga, mmeipokea? Watu wa Vihiga wanasema one term. Watu wa Kakamega wanasema one term. Watu wa Busia wanasema one term. Watu wa Trans Nzoia tulikuwa huko jana wanasema one term. Watu wa Bungoma mnasema aje? Hebu semeni kwa sauti. Na sasa sisi tumekaza. Mimi nimelinda kule Vihiga, na mnajua watu wa Vihiga na watu wa Bungoma hapo mbeleni tulikuwa tunazozana, lakini mimi nimeshikana na huyu kijana wenyu Sifuna nikiwa kiongozi wa Vihiga, hiyo mzozo imekwisha. Sasa ni kusonga mbele. Mheshimiwa Boni Khalwale yuko hapa, gavana mtarajiwa wa Kakamega ameshika, anakuja. Boni anakuja, Boni ameshika Kakamega. Mheshimiwa Oundo na Spika Okino wameshika kule Busia, na komando mwenyewe, komando mwenyewe, komando mwenyewe ameshika Trans Nzoia. Sisi tunataka kufunga. Tukianza hii safari, walisema Sifuna ni moto ya karatasi. Simulisikia walisema hivyo? Wakasema ati yeye ni moto wa karatasi. Sasa hiyo moto imeanza kuwachoma, ndio wanatuma watu na pesa kwa gunia ati wakuje wapatie nyinyi pesa. Mimi Wabukusu nataka kuambia leo, mkipata hiyo pesa mkule, lakini mchukue shilingi 10 muweke kwa paybill ya Sifuna. Wangapi wanaweka pesa kwa paybill ya Sifuna? Wamesema Sifuna ni masikini. Sisi tunasema masikini wote wa Kenya muunge Sifuna mkono. Masikini mnasikia? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, asante, asante mheshimiwa. Haya, harambee. Harambee. Nendo malande Ruto muli pepe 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 pepe. Tawe. Maulile. Ruto. Ruto. Mheshimiwa Babu.
Haya DJ. Vijana ra, vijana ra, wazee tibim, wazee tialala, warembo ha, wamama mwe, bana befwe mrembe, mrembe hande, mrembe swa, mrembe mia, mrembe tiagas. Sioni maaskari siku leo hapa, ni kama wametulia. Sasa Jambo la kwanza nataka kuwauliza nyinyi ni nani? Pale ni nani? Na kule ni nani? Na kule nyuma ni nani? Na sisi ni nani? Na huyu ni nani? Kwa hivyo huyo aende wapi? Huyo aende wapi? Siku ya leo tumewarudishia kijana wenyu hapa, mumpatieni blessings, kisha mrelease, ni hivyo? Kisha aende kule juu, si ni hivyo? Na nyinyi watu wa Chwele, watu wangapi hapa wako na kura? Nione kwa mkono. Sasa ikifika 2027, tumezoea hii serikali, tukienda uchaguzi watu wanaenda kupiga kura, wakishapiga kura wanangoja inahesabiwa, ikishahesabiwa inaibwa. Raundi hii mtakubali hamtakubali? Raundi hii tukitoka 2027, wewe enda upige kura, kisha nataka kama kuna gari la moshi hapa, kama kuna taksi hapa, kama kuna matatu hapa, panda hizo magari, kisha tukutane Nairobi. Hatutaki kungoja kura ihesabiwe, tunataka tuende State House itangazwe saa zile huu tuko huko ndani, kura ihesabiwe hapa, tukiwa wapi? Tukiwa wapi? Hiyo pekee ndiyo itakuwa ni tiba ya uwizi wa kura hapa nchini Kenya. Maanake wananchi walijaribu hata kwa Raila Amolo Odinga baba, kisha tunazika baba bila kukuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Lakini nyinyi wananchi wa Kenya mlienda mkampigia baba kura. Kwa hivyo raundi hii hatutaki kura zetu ziwe wasted, na kura yako ndiyo risasi ya mabadiliko. Kura yako ndiyo itakupatia ajira. Vijana ambao wako hapa, mliambiwa mtapewa kazi. Kijana mgani pale ako na kazi? Mzee mgani pale ako na kazi? Mama mgani pale ako na kazi? Mliambiwa mnapewa kazi, na kazi ambayo serikali inapatia vijana wetu ni kazi ya kuajiriwa kama magoons. Kijana anayepewa shilingi 500, 1000, unanunuliwa panga, unanunuliwa rungu, unaambiwa chukua mishale na mawe, kisha ugonge kijana mwenzako. Huyo kijana ambaye unamgonga ako na familia, ako na bibi na ako na watoto ambaye anataka elimishe. Jinsi vile vile wewe kama goon ambaye unapewa pesa, pia uko na bibi pale na watoto. Ukienda kugonga kijana mwenzako, unaua huyo kijana, unawacha yule bibi mjane, unawacha wale watoto kama orphans. Nani atasomesha hao watoto? Nani?